Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anakuletea elimu ya pete, elimu ya pete ambayo itaweza kukusaidia wewe msikilizaji wa chaneli yangu Tabibu Ramadhani, chaneli pendwa zaidi. Wapo watu ambao wanavaa pete tu pasipo kujua faida ya pete ama hasara ya pete. Pete unapokuwa umeivaa tu, wengine wanafunga riziki kwa sababu pete inaendana na nyota yako, ama pete inaendana na kutengenezwa. Kwa hiyo utapokuwa umevaa pete haijatengenezwa, ina maana unajifunga riziki zako haziendi sawa, lakini umevaa pete ambayo ukatengenezewa, wada kwenye mambo yako ya riziki, kazini, biashara, basi mambo yako yataenda vyema zaidi. Nalosema si kwamba ninaongea tu kujifurahisha, hapana, au kuwafurahisha, naongea jambo ambalo liko sahihi kabisa. Leo hii mnamuona mtu labda kavaa pete, labda tuzungumzie mwanamuziki Diamond kavaa pete, watu kusema Freemason. Freemason sio kwamba hujui, mtu unaweza ukasema Freemason lakini kumbe huna uhakika kama ni Freemason, lakini zile pete zake zimetengenezwa, pete zake za kuvuta riski, pete zake za kumfanya huyo ni apate wa mashabiki kibao na watu wamkubali. Kwa hiyo kuna mawili, huenda Freemason kweli ama haya ana mtaalamu wake, kwa hiyo katengenezewa, na ndio maana pete zile huwezi kuziona, ukiwezi kuziona hazipo mkononi mwake, lazima ziwepo mkononi mwake. Kwa hiyo wengi msivae pete tu ovyo ovyo tu kwa sababu ni urembo, ni mapambo. Hapana, pete huendana na nyota, pete huvuta riziki, pete hufunga riziki unapoivaa tu. Mimi ni hayo tu, sina mengine zaidi ya kukwambia, naomba subscribe na kulike na kucomment ili uweze kupata video zangu nyingine mpya, na vile vile kama utahitaji pete basi nione kwenye namba yangu hiyo hapo inapita, alafu tutawasiliana na bei ya pete nitakupa, na pete gani uvae na pete gani usivae. Lazima nichangalie nyota yako kwanza. Bye bye.